Ni siku ya Jumanne ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye tuliweza kuanzia naye hiyo jana akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, pia kutuinua kiroho. Naye ni tu Pastor Elizabeth Emmanuel kutoka EKIC Mitaboni, ambapo ninajua na kuamini ya kwamba ni asubuhi ambayo utaweza kubarikiwa vilivyo. Karibu tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, mtazamaji wangu. Nashukuru kwa sababu ya nafasi hii ambayo Mungu ameweza kutupa siku ya leo tukaweze kuwaza kwa pamoja neno lake. Neno la siku ya leo tutalitoa katika kitabu cha Kutoka, Kutoka mlango ni wa 14, mstari wa 14 na 15. Nitasoma kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru ni kwa ajili ya siku ya leo. Asante ni kwa ajili ya mtazamaji wangu ambaye Bwana utazungumza naye kupitia kwa neno lako. Tunakushukuru kwa sababu utaweza kupigana vita vyetu, kwa sababu sisi hatuwezi peke yetu. Zungumza nasi kwa maana tunasikiliza kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Neno hili ambalo tumeweza kusoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 14 mstari wa 14 hadi wa 15 ni neno ambalo linatuhimiza ya kwamba hata kama tumepita katika hali ngumu namna gani, Bwana yuko pamoja nasi na ndiye jemedari wa vita. Kwa hivyo tutawaza siku ya leo kuhusu jemedari wa vita ambaye ni Mungu mwenyewe. Aliwapigania wana wa Israeli na katika hali ngumu, katika hali ambayo haikuweza na hata kufurahisha, wakaweza kumuona katikati ya shida na dhiki yao. Hapa ambapo tumesoma, Biblia inasema ya kwamba ni kama walikuwa wamefika mwisho na kuona ya kwamba Mungu ameweza kuwaleta wakaweze kuishia katika ule mto. Lakini Biblia inasema ya kwamba Musa aliweza kuzungumza, Bwana aliweza kuzungumza na Musa. Ukianzia mstari wa kwanza hicho kifungu, Bwana anazungumza na Musa na Biblia inasema Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni, mtapanga mbele yake karibu na bahari. Hii ni ya kwamba kulikuwa na hatari kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli wa Misri walikuwa wamewafuata nyuma na wameweza kufika mahali ambapo wanaona kana kwamba maisha yao yamefika mwisho na hawajui watafanya nini. Lakini ningependa kukushauri msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ya kwamba ile hali ambayo uko nayo na unafika mahali ni kama umefika mwisho, umeomba na ni kama Mungu hajajibu maombi yako, umeweza kumtumikia na hata wengine tunaenda na kutoa sadaka ya kumsihi Bwana akaweze kusikia maombi yetu. Wengine tunatoa fungu akaweze na hata kutuondolea dhiki ambazo ziko katika familia, dhiki ambazo ziko katika mahali petu pa kazi, shida ambazo tunazozipitia. Hii si kusema ya kwamba tumwache Mungu, lakini neno linatudhihirishia ya kwamba Bwana yungali katika position yake. Yeye ni jemedari wa vita. Vita vyetu atapigana. Mahali tumesoma Biblia imesema ya kwamba Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Tumeongea mambo mingi. Tumeweza kuona ya kwamba Mungu ni kama ameshindwa. Tumeweza kuona ni kama Mungu ameweza kutuacha.
Katika hali zetu. Unaugua, una jambo ambalo, una ugonjwa ambao katika mwili wako umekaa miaka nyingi, una dhiki ambayo ni ya kifamilia na unaona ni kama Mungu ameshindwa na hiyo hali yako. Yeye ni jemedari wa vita. Siku ya leo ningependa kukuhimiza na kukutia moyo mpendwa, ya kwamba haijalishi ile hali unang'ang'ana nayo. Wengine katika hali zao wanang'ang'ana ya kwamba waweze kupata watoto. Una miaka 10, miaka 5, 20 katika ndoa. Hata watu wameanza kuongea mambo mabaya katika maisha yako, wameanza kukuona ya kwamba hufai, wameanza kukuita majina, wamekuita majina nyingi. Hiyo si kana kwamba Mungu hayuko katika upande wako. Ni wewe uendelee kumtumainia Bwana na uone ni yeye ni jemedari wa vita, atakupigania vita. Na Biblia imesema ya kwamba tutanyamaza kimya. Kunyamaza kimya ni katika hali ya kushangazwa na huyu Mungu, na Mungu yuko tayari kukushangaza katika maisha yako. Mungu yuko tayari kukushangaza mpendwa, kwa sababu ile hali yako ataigeuza ikuwe furaha, atageuza kilio chako na uite watu tukaweze kucelebrate, kwa sababu ataweza kutenda katika maisha yako. Nawe utanyamaza mbele zake ukimshukuru. Utatoka na wimbo wa shukurani, utatoka ukishangilia, kwa sababu yeye Mungu yuko pamoja nawe. Yeye ni jemedari wa vita na anapigana vita vyako. Vita si vyako, vita ni vya Mungu. Yeye mwenyewe yuko tayari kukupigania, yuko tayari na hata kukupa amani katika maisha yako. Tuna wengine ambao katika mahali petu pa kazi hatuna amani kwa sababu tunapigwa vita tofauti, tunapigwa vita kutoka pande nyingi. Hata wengine tunapigwa vita kutoka familia zetu. Unaambiwa ya kwamba hautaweza kufaulu na wanakuangalia na wanakejeli maisha yako, lakini Bwana ni jemedari wa vita, atapigana vita vyako, ataweza kukupa amani. Mstari wa 15 umesema, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Chenye ambacho tunafanya Wakristo wapendwa, ni kana kwamba tukipata zile shida tunakaa mahali pamoja na kuanza kucomplain, kuanza kumwambia Mungu mbona mimi? Tunaanza kuona ya kwamba hatuna msaada wowote, na hapo kwa sababu sisi wenyewe tunaanza kwa mawazo yetu, tunaanza kufikiri ya kwamba ni kama Mungu alishindwa. Tunaamua kutoka na kwenda kutafuta msaada kutoka kwa watu. Wengine tunatafuta msaada kutoka kwa marafiki, wengine tunatafuta msaada kutoka kwa waombezi, wengine tunatafuta misaada kutoka kwa watu tofauti, wengine wanatupotosha kwa sababu sisi misingi yetu si thabiti. Ni vyema tujue ya kwamba Bwana Mungu wetu ambaye ni baba yetu ni jemedari wa vita. Ni Bwana ambaye ni jemedari wa vita, ako tayari kupigana vita vyako. Chenye tunapaswa kufanya ni kutulia ndani yake na tujue ya kwamba he is fighting our battle. Huyu Mungu anapigana vita vyetu, na sisi chetu ni kunyamaza mbele zake na kutoa shukurani zetu mbele zake, kwa maana vita ni vyake, vita si vyetu. Mpendwa, vita ambavyo uko navyo katika maisha yako si vyako. Mpe Mungu hizi vita akaweze kupigana nawe, kama vile Biblia imesema ya kwamba nanyi mtanyamaza kimya mbele zake tukimshukuru, kwa sababu atapigana vita vyetu. Ndoa yako imeleta shida, ni vita ambavyo unavipitia na ni mapito. Peana ndoa yako katika mbele za Mungu. Hata kama imekuwaje, mpe Mungu, tulia ndani yake, naye atapigana vita vyako. Biblia imesema ya kwamba tutanyamaza kimya. Biblia imesema ya kwamba tusiweze kukaa na kutulia tu, tuendelee mbele. Kuendelea mbele ni kujitia moyo, kuendelea kumuita Bwana, kuendelea kusoma mausia yake, kusoma neno lake, ndio tukaweze kujua vile atatupigania. Nasi tukiwa na ujuzi wa neno lake tutaweza kukua tayari, kwa sababu yeye mwenyewe katika maandiko matakatifu, he has promised us that he is going to fight our battle. Na sisi tutakaa kimya mbele zake, tutashukuru kwa sababu tukipigana na huu mwili hatutaweza.
Ukipigana na huyo ambaye umemweka katika moyo wako kama adui yako, hautamweza. Lakini ukipeleka mbele za Mungu na utulie kwake, ataweza kukupigania vita vyako, nawe utanyamaza kimya. Na kuombea mtazamaji wangu ukaweze kujua na kumpa nafasi jemedari wa vita akaweze kukupigania. Bwana na akubariki unapotafakari neno lake, na endelee kukusaidia, na katika hali yako Bwana akaweze kusimama pamoja nawe na akakutie nguvu. Bwana akubariki sana. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya mausia yako siku ya leo. Asante kwa sababu wewe umenena nasi tukajua hakika kwamba vita si vyetu. Ulipigania wana wa Israeli na ukawaamrisha waendelee mbele. Mungu ishie na kutawala, tunakuamini ya kwamba utapigana vita vyetu. Tunakuomba nguvu za kuendelea mbele na zaidi sana kudumu ndani yako. Zaidi sana tukaweze kujua Mungu ishie milele kuzungumza nawe kupitia kwa maombi na kusoma neno lako. Tusaidie tujue ya kwamba unapigana vita vyetu, sisi tutakaa kimya ndani yako tukaweze kuona ushindi wako, kwa maana hujawahi shindwa. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Shalom.
Bwana ndiye jemedari wa vita. Hakika kama vile ambavyo tumeweza kuhimizwa asubuhi ya leo, Bwana ataweza kupigana vita zako. Wewe mpe tu nafasi ili akaweze kukupigania. Haijalishi ni vita za aina gani, haijalishi hizo vita umeweza kuziona kwa muda mgani, lakini Bwana anayajua hayo yote. Mungu anajua hayo yote ambayo unayapitia. Mtumishi wa Mungu Musa aliweza kuongea na wana wa Israeli na akaweza kuambia ya kwamba hawa wa Misri ambao mnawaona hamtawaona tena. Bwana atawapigania nanyi mtaweza kunyamaza. Hakika huyo Mungu ambaye alikuweko yuko hata sasa na atakuwa hata milele. Mpenzi mtazamaji, endelea na kumwamini, ataweza kukupigania. Itaweza kufika wakati uweze kusema ya kwamba na hata kutoa ushuhuda na uweze kusema ya kwamba ni kweli Bwana aliweza kukupigania, Mungu ameweza kukupigania, nawe utaweza kunyamaza tu. Endelea na kumwamini na ujue ya kwamba akiwa mbele yako hakuna vita ile ambayo utaweza kuipigwa na ikaweze kukuacha ni kama umeshindwa, lakini utaweza kuibuka ukiwa mshindi. Endelea na kuamini tu. Pastor, tumeshukuru, Mungu akubariki, aendelee na kukuongezea mengi. Ni kweli umeweza kututia nguvu na tukaweza na tutaweza kuanza hii siku ya leo tukiwa ni wale ambao tumejaa nguvu zake Mwenyezi Mungu, tushinde tukiwa tunajua ya kwamba Mungu ataweza kutupigania na tayari ameweza kutupigania. Mpenzi mtazamaji, nawe mahali popote ambapo utashinda ukiwa, ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mungu atembee pamoja nawe na neema yake ikaweze kukutosha. Shalom.